Haleluya. Karibu tena ndugu mtazamaji, jina langu ninaitwa Mchungaji Luckson. Natokea Kigoma na kanisa letu liko hapa Kigoma. Lakini nikushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi katika msimu huu mpya wa mwaka 2023, majira haya ya mwanzoni kabisa tukiwa mwezi wa kwanza. Na mwezi huu tumejipa adabu binafsi kwa ajili ya kumwomba Mungu na kutafuta uso wa Mungu. Na kila siku Mungu anayotubariki tunakuwa na maombi ambayo tunashare kwa pamoja, yale ambayo tumeomba na wapendwa kanisani, lakini yako yale ambayo ninaomba na wewe ambaye unafuatilia vipindi hivi. Na kila siku tunakuwa na aidha jambo moja au mambo mawili ya kushughulikia. Na lengo la video hii au kipindi hiki kifupi ni kwa ajili ya kutembea pamoja na wale ambao yamkini hatuko karibu pamoja hapa, au yamkini mko mbali kimkoa, au wengine mpo mbali kabisa kimataifa katika maanga tofauti, kwa jinsi ambavyo Mungu ametujalia neema hii, kwa sababu sasa hivi dunia ni moja. Kwa hiyo unaweza kumfikia mtu yoyote mahali popote kwa teknolojia hii, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwezeshaji wa kipindi hiki. Tunamwamini Mungu kwamba yuko pamoja na sisi. Ziko changamoto ndogo ndogo zinazotutokea, lakini hata hivyo tunachoamini ni kwamba kitu ambacho Mungu amekusudia basi atakifanya. Na leo tuko siku nyingine nzuri, ni siku yetu ya 11. Tunaendelea na mfungo wetu na maombi yetu, na tunamwona Mungu akitenda na tunamwona Mungu akianza kubadilisha maisha yetu, na tunaamini kwamba hata wewe pia Mungu atatenda na ataendelea kubadilisha maisha yako. Na leo kuna jambo lingine ambalo tumeliombea, na hili sio jambo la kubeza, ingawaje inaweza likaonekana ni old fashion, inaweza likaonekana jambo la kizamani sana, kwa sababu leo hii ukitamka mambo yoyote yanayohusiana na masuala ya kichawi inaonekana kwamba unazungumza mambo ya kizamani sana. Lakini nataka nizungumze tu kwamba uchawi ulikuwepo enzi, lakini hata sasa, na ninafikiri mpaka Yesu anarudi kuja kulichukua kanisa, bado uchawi utakuwepo mpaka siku shetani atakapofungwa katika kile kifungo au katika ule umilele ambao sasa kanisa litakuwa halina shida tena. Lakini roho ya uchawi ipo. Na leo nataka nizungumzie kwa upole, lakini sio tu kwa upole kwa sababu ya aina ya roho yenyewe, lakini at least uweze kunielewa. Lakini roho ya kichawi ipo na inafanya kazi katikati ya jamii. Wachawi wapo mpaka leo, shuhuda ziko nyingi, wengine wanaendelea kukamatwa. Wengine wanakamatwa kwa nguvu za Mungu. Hivi karibuni huku kwetu Kigoma, mchawi mmoja alikamatwa katika kanisa moja. Kwa hiyo iko hivyo na uchawi upo. Na sasa hivi na wenyewe wanafanya mambo kwa teknolojia tofauti tofauti. Ingawaje lengo langu sana sio kwenda deep huko kwa maana ya uchawi, wale watu wanaruka kwa ungo na vitu vya mbalimbali, kwa sababu hizo ni madhabahu wanazozifanyia kazi, lakini pia kuna matokeo yanayotokea huko yanatufikia au yanatuathiri hata katika maisha yetu ya kawaida. Biblia inazungumza kitu kimoja katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18. Ni mstari mmoja wa kushangaza, lakini ilikuwa ni amri ambayo ilikuwa ina nguvu sana na ilikuwa ni amri inayotisha sana katika taifa la Israeli. Mungu hakupenda kabisa tangu mwanzo kwamba aina yoyote ya uchawi uweze kuchukua nafasi kwenye jamii ya aina yoyote. Kwa hiyo alitoa amri mapema sana kwa Musa na akamwambia mtu yoyote katika familia yoyote au katikati yenu asionekane mtu ambaye ana practice mambo ya kichawi, mambo ya kuloga, mambo ya kupitisha watoto wa kike na wa kiume kwenye moto, mambo ya kubashiri, kupiga ramli na vitu vya aina mbalimbali. Lakini nafikiri ndugu mtazamaji, mimi na wewe tu mashahidi, na hasa katika bara letu la Afrika, kama kuna familia yoyote ambayo haikufanikiwa vizazi vyake vyote kupitia kwenye mambo ya uganga wa kienyeji, basi ni za nadra sana. Lakini familia zetu nyingi sana, kwa namna moja au nyingine, kwa kujua au kwa kutokujua, tulijikuta tunaingia kwenye masuala ya uganga wa kienyeji pasipo sisi wenyewe kujua. Na sio jambo dogo sana, na wala usizungumze ukasema kwamba pastor, mbona hilo jambo tumeshaomba au vitu vya aina mbalimbali. Jambo lolote ambalo umekwisha omba na Mungu ametenda, matokeo yake hauyaoni. Lakini kama tunaendelea kuishi kwenye jamii ambazo tunaona zile athari za uganga wa kienyeji na madhabahu za kichawi bado zinafanya kazi, maana yake hiyo roho bado haijashughulikiwa jinsi inavyotakiwa. Kwa sababu roho ya kichawi inakuaga na athari au inakuaga na dalili kadhaa. Na leo nitazungumzia mambo mawili au mambo machache ambayo yatakusaidia wewe kujifungamanisha kwenye maombi tunaendelea kuomba na kuendelea kumwomba Mungu kukataa roho za aina mbalimbali za kichawi.
Roho za kichawi mara nyingi zimeingia kwenye familia zetu kupitia practice za uganga wa kienyeji. Watu wengi mambo yalipotushinda au mambo magumu yalipotokea, wengine tulikuwa waumini au wengine walikuwa waumini, walikuwa ni washirika wazuri, tunakwenda makanisani vizuri, lakini kwa namna moja au nyingine unajikuta wakati fulani unachepuka, unakwenda kwa mganga wa kienyeji. Hakika unapokwenda kwa mganga wa kienyeji kuna maagano ambayo, kwa sababu unakuwa umekwenda kwa mganga wa kienyeji willingly, kwa kutaka we mwenyewe. Kwa hiyo kuna spiriti ambazo zinagandamana na maagano, na tatizo la spiriti zikishagandamana na maagano huwa zinachukua muda mrefu kutoka, na hasa zinatakiwa zitoke kwa uelewa kamili na ufahamu kamili wa neno la Mungu na jinsi ambavyo unaweza ukafata protocol za mambo ya rohoni ili kusudi uweze kutoka kwenye misingi hiyo ya kichawi au roho za uganga wa kienyeji. Na wakati fulani Mungu alikataza kabisa kwamba pasitokee mtu kwenu anayefanya masuala ya uganga wa kienyeji. Lakini inawezekana katika familia zetu kwa namna moja au nyingine, babu zetu, bibi zetu au wazee wetu wa zamani sana walishiriki kwenye mambo ya uganga wa kienyeji, aidha kwa kufuata mila na desturi na mambo mengine tofauti tofauti. Hizi roho bado sio nzuri na zinaathiri na zinafuatilia familia zetu, watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo sio jambo la kubeza, kwa sababu tunaona athari zake. Unajua uchawi ni nini? Ingawaje nikisema tu issue ya uchawi, tunaweza tukakimbia moja kwa moja. Tunamwona mtu anaruka na ungo, tunamwona mtu labda ana matunguli, au tunamwona mtu anakwenda kaburini na vitu vya aina mbalimbali. Lakini tafsiri ya uchawi kwa udogo sana, uchawi ni teknolojia au ni roho ambayo au ni mawazo ya watu ambao wanatamani kupotosha njia zako ili usipatie kwenda kwenye hatima yako. Mchawi siku zote moja, hata kama analoga kwa staili za aina mbalimbali, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba anakudivert, haupiti kwenye njia iliyo sahihi, au haufikii malengo yako, au haufikii ndoto zako. Kwa hiyo atasababisha kwa teknolojia yoyote ile ya kichawi kuhakikisha kwamba haufikii pale unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo tafsiri ya uchawi kwa haraka sana ni kwamba ni mtu yoyote au jambo lolote linalofanyika kwenye maisha yako likiwa na lengo la kukupotosha, la kukutoa kwenye njia iliyo sahihi, kukutoa kwenye mipango yako, kukutoa kwenye hatima zako, kukutoa kwenye mawazo yako ya kesho au future yako au kesho yako hauioni kwenye maisha yako. Kuna spirit ya kichawi inakuwa iko nyuma yake. Najua kwamba hili neno la uchawi litakuwa imeleta ukakasi, lakini ukweli ni kwamba hizi spirit zipo. Na tunazitoa wapi? Tunazitoa kwenye practice za aina mbalimbali ya mambo ya kiganga ya kienyeji na vitu vya aina mbalimbali. Tulikwenda kwa mganga kienyeji tukiwa tunatafuta watoto. Tulikwenda kwa mganga kienyeji tukiwa tunatafuta utajiri. Tunakwenda kwa mganga kienyeji ili tuwe na pesa. Tunakwenda kwa mganga kienyeji sijui tufanyeje tufanyeje na vitu vya aina mbalimbali. Unakwenda kwa mganga kienyeji ili uolewe. Unakwenda kwa mganga kienyeji ili upate kazi. Unakwenda unaogeshwa vitu vya aina mbalimbali, unachanjwa chale, unafanya vitu vya aina mbalimbali, unatengeneza point of contact, na vitu vinavyotokea sasa kwenye maisha yako vinakuwa vinaathiriwa na vitu vya aina mbalimbali. Lakini kuna neno moja ambalo kupitia amri za Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 mstari wa 18, Mungu anawapa maagizo. Anasema hivi, mstari 22 Kutoka 18, anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa tafsiri nyingine ya haraka sana, usiache mtu yoyote au usiache spirit yoyote ya kichawi katika maisha yako kuendelea kuishi. Kwa tafsiri nyingine, maana yake ni kwamba mchawi wa aina yoyote katika maisha yako lazima afe. Lazima afe. Kwa nini? Kwa sababu anapoendelea kuishi, yale mambo ya kichawi na zile athari za kichawi zinaendelea kuonekana katika maisha yako. Na athari za kichawi ziko nyingi sana, ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa baadhi ya mambo kutokea kwenye maisha yako, au vingine vinatokea kwa jasho kubwa sana. Lakini kuna mambo ambayo yanatokea kwenye maisha hata ujielewi kwa nini yanatokea. Ndugu zangu, uchawi upo. Hata kama usipomjua mchawi wako kwa macho au kwa ulimwengu wa nyama, lakini katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu za uchawi ambazo zinafanyaga kazi kuwafanya watu wasitoke mahali walipo. Yana zinafunga vitu vya aina mbalimbali, zinafunga miradi, zinafunga mawazo, zinafunga maisha, zinafunga ndoa na vitu vya aina mbalimbali. Hizi zinaitwa ni roho za kichawi, na roho za kichawi zinafanya kazi kwa chuki isiyokuwa na faida. Kuna watu wanachukia, kuna watu wanafanya vitu vya aina mbalimbali, yale wanakuchukia tu pasipo sababu ya aina yoyote. Hizo zinaitwa ni roho za kichawi, na nyingi huwa zinatoka kwenye madhabahu za uganga wa kienyeji, zinaandamana Sisi mara kadhaa tunaziona kwenye kazi hatupati kazi, tunaziona kwenye kuzaa hatupati mzao, tunaziona kwenye biashara hazifanikiwi, tunaziona kwenye mambo ya aina mbalimbali vinatokea shagala bagala za aina mbalimbali. Hii nayo ni spirit ya kuishughulikia katika mfungo huu wa siku hizi 40. Usimwache mwanamke mchawi akaishi. Ninaamini kwamba si tu kwa habari ya mwanamke, lakini tunazungumza habari ya madhabahu, maanake hata wanaume na mababu wazee wachawi wapo. Lakini kama nilivyosema, uchawi unapatikana pale ambapo kwa namna moja au nyingine ulijihusisha na nguvu zote za giza au ulijihusisha na madhabahu zote za uganga wa kienyeji. Hata kama ulienda kwa jambo dogo sana. Unaweza kusema mchungaji, nilienda tu kusudi shamba langu liweze kupata mazao. Ndio, lakini ile ni madhabahu ambayo ilikuwa sio ya Mungu, na Mungu hakuwahi kuruhusu, kwa sababu amesema tukifanya hayo mambo tunaruhusu machukizo pamoja na uovu katika familia zetu. Jioni ya leo na siku ya leo na katika siku ya 11 hii ya kwetu tunaendelea kuomba, ningetamani kwamba hiyo spirit, hiyo roho ya kichawi kwa namna moja au nyingine, jifungie ndani wakati wote, nenda kwenye kona sehemu yoyote, mwambie Mungu, inawezekana sikumbuki lolote lile, lakini naomba kama kuna roho yoyote ya kichawi, kama kuna mwanamke yoyote mchawi, kama kuna mwanaume yoyote mchawi, kama kuna pazia lolote la kichawi linasimama kwenye maisha yangu na watoto wangu, kwa jina la Yesu Kristo ninaivunja hiyo spirit, naibomoa hiyo spirit. Na teknolojia za kutumia ni kutumia damu ya Yesu Kristo pamoja na kutumia jina la Yesu na kuendelea kukiri, ukiendelea kukomboa uzao wako, ukiendelea kukomboa hatima yako, ukiendelea kukomboa ndoa yako, komboa na vitu vyako vya aina mbalimbali. Na hilo ndio ombi ambalo nitaomba na wewe jioni ya leo kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu ndugu anayefuatilia vipindi hivi. Kwa jina la Yesu Kristo, ziko roho za kichawi ambazo kazi yake ni kupotosha njia zetu zilizo sahihi kuwa mbaya ili kufikia hatima isiyokuwa sahihi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu, tunafyatua, tunabomoa, tunaharibu, tunaangamiza, tunang'oa kila aina ya mzizi wowote wa fitina katika ulimwengu wa kichawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Binti huyu, mama huyu, kijana huyu, baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo, watoto hawa, nyumba hii, familia hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ngao yoyote, kila ngome yoyote iliyojengwa yenye mazingira yoyote ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo tunavunja na tunaharibu, tunasambaratisha. Na zaidi ya mambo yote, e Bwana, tunarejesha na tunakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uzima, tunatangaza rehema, tunatangaza amani katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.